Ngoja naomba ni wataspota. Jamani, mimi naitwa Ebitoke, ni msanii wa komedi. Leo niko hapa Butiama kwa ajili ya kusherehekea miaka 100 ya Mwalimu Nyerere.
Ndio. Na unamzungumziaje Mwalimu Nyerere katika tasnia nzima ya sanaa? Wewe kama msanii unamzungumziaje?
Kiukweli japokuwa Mwalimu Nyerere kipindi anafariki mimi nilikuwa bado sijazaliwa, lakini mpaka nimezaliwa nimekuta mengi ambayo kayafanya, mengi sana. Kwa hiyo samahani kidogo. Okay, nimekuta amefanya mengi sana. Kitu ambacho naweza kusema alifanya kikubwa zaidi, kwanza kuweka uhuru kwenye hii nchi, upendo na amani. Kikweli ni kitu kikubwa ambacho mimi nimezaliwa nimekikuta. Sio hivyo tu, lakini pia amefanya mengi zaidi ambayo hayaelezeki, yanaonekana kwa macho, kila mtu anayaona.
Naam, asante sana. Unadhani wewe kama msanii kwa niaba ya wasanii wengine, ni kipi ambacho kitafanyika juu ya hususan juu ya kumwenzi Mwalimu Nyerere ili tusisahau yale ambayo aliyafanya?
Mimi kama msanii naweza nikamwambia wasanii wenzangu, tumwenzi Mwalimu Nyerere kwa sanaa, kwa vipaji vyetu. Kwa sababu hata kipindi alichokuwepo mimi nadhani yeye mwenyewe anatambua sanaa na watu walikuwa wanamwenzi kupitia sanaa. Kwa hiyo na sisi tuendeleze kuhalisisha hata wadogo zetu ambao watakuja baadaye kwamba mwenzi Mwalimu Nyerere kupitia vipaji vyao. Kwa mfano kama sisi leo tuko hapa kumwenzi kupitia vipaji vyetu. Kwa mfano kama zamani singekuwepo umuhimu wa sanaa, basi leo sisi tusingekuwa hapa kwa ajili ya kumwenzi. Ya, naweza nikasema hivyo, lakini mimi nimefurahi sana kuwa hapa sana sana, na hii ni nafasi ya kipekee kwangu mimi kama msanii, kwa sababu sikutegemea.
Naam, asante sana. Na tutoke nje sasa na maada au mazungumzo haya ya miaka 100. Turudi katika maisha yetu ya sanaa. Kuna wadogo zenu ambao sasa ndio wameingia katika tasnia ya maigizo na wanakutana na changamoto nyingi zinawakatisha tamaa. Unawaambia nini au wafanye nini ili sasa waweze kufikia level zile wanazozihitaji? Nini wafanye?
Acha kuambia kwamba kwanza waamini katika wao, pili wafanyie kazi kile ambacho wanatamani kukifanya. Labda wanatamani kuwa wasanii, wanatamani kuwa waigizaji. Kwa hiyo wapite kwenye zile njia ambazo zitaweza kuwafikisha pale ambapo wanapopataka, kwa sababu changamoto zipo, na ili uweze kung'aa au kufika sehemu fulani lazima upite kwenye changamoto. Naweza nikasema hata Mwalimu Nyerere mpaka ametokea uhuru ni kwamba alikutana na mengi sana na changamoto sana. Mimi kitu ambacho kimekuja kunishangaza, sijawahi kufika hapa, lakini nimefika hapa nimekuta ni kijiji fulani. Je, enzi hizo ambapo hata hamna barabara, hamna hata nyumba, hamna chochote, ilikuwaje? Mwalimu Nyerere yeye alipitia changamoto gani kutoka hapa Butiama mpaka akafika Dar es Salaam, kila kitu mpaka amekuwa rais mkubwa. Umenielewa? Kwa hiyo na wale ambao wanatamani kufikia ndoto zao wasikate tamaa, wapambane na wajue kwamba changamoto ndio zitakazowajenga ili kuweza kufikia malengo yao.
Asante sana Ebitoke kwa nafasi hiyo, na tumefahamu mengi sana kutoka kwako na umezungumzia mambo mengi. Asante sana kwa time yako, na tutazidi kupiga story kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyoona anatujalia uzima.